Naitwa Sonia Magogo, mbunge wa viti maalum mkoa wa Tanga, nakiwakilisha chama cha wananchi CUF. Naangalia Icon TV. Hakika penye nia pana njia.
Ni Julai 11, 2018. Mimi ni Adams West, karibu sana Kilingeni, sehemu pekee ambayo unapata fursa ya kufahamu historia za watu mbalimbali, ikiwa ni katika nyanja za siasa, michezo na hata pia katika burudani. Lakini leo ni siku special, Mheshimiwa Tundu Antipas Mughai Lissu. Huyu ni mbunge wa Singida Mashariki, lakini pia ni mwanasheria mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema.
Amezaliwa Januari 20 mwaka 1968 katika kijiji cha Ikungi mkoani Singida na kwa sasa ana umri wa miaka 50 kamili. Elimu yake ya msingi amepata katika shule ya msingi Mahambe mkoani Singida kuanzia mwaka 1976 hadi mwaka 1982 na kufaulu vizuri. Mheshimiwa Lissu alikuwa ni mwanafunzi mbishi sana shuleni kwao hapo na alikuwa akikaidi mara kwa mara adhabu alizokuwa akipewa na walimu wake. Lakini kilichokuwa kikimsaidia ni akili yake, kwani alikuwa ni mwanafunzi mwenye akili sana. Elimu yake ya sekondari ameisoma katika shule ya sekondari Ilboru iliyoko Arusha kuanzia mwaka 1983 hadi mwaka 1986, ambapo shuleni kwao hapo yeye ndo alikuwa mwanafunzi mdogo kuliko wote. Advance amesoma Galanos High School iliyoko mjini Tanga kuanzia mwaka 1987 hadi mwaka 1988. Akiwa hapo Galanos alipewa uwenyekiti wa kamati ya taaluma. Hata hivyo alikorofishana vibaya mno na mwalimu wa taaluma na kuvuliwa cheo hicho. Baada ya kumaliza form 6 akaenda Mafinga JKT mwaka 1989 na kisha Itende JKT kwa mwaka mmoja. Kutokana na kufaulu vizuri kidato cha sita, Mheshimiwa Lissu alijiunga na kitivo cha sheria mwaka 1991 hadi mwaka 1994 katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na mwaka 1995 hadi mwaka 1996 alisoma shahada ya umahiri wa sheria katika Chuo Kikuu cha Warwick, Uingereza. Kuhusu kazi pia, Mheshimiwa Lissu alikuwa mwalimu katika shule ya sekondari Bondeni iliyoko Arusha kutoka mwaka 1990 hadi mwaka 1991 na baadaye kuacha na kujishughulisha na shughuli mbalimbali za kimaendeleo. Ilipofikia mwaka 1995, Mheshimiwa Lissu aliajiriwa na kampuni ya Disoz Chamber na kuwa mwanasheria wa kampuni hiyo hadi mwaka 1997. Mwaka 1999 hadi mwaka 2002 alikuwa ni mtafiti katika taasisi ya The World Resources Institute WRI, na baadaye mwaka huo huo 2002 akawa mtafiti katika taasisi ya Lawyers Environment Action Team LEAT hadi mwaka 2009. Katika siasa, Mheshimiwa Lissu alijiunga na chama cha NCCR Mageuzi mwaka 1992 na mpaka kumpelekea kugombania ubunge kupitia chama hicho mwaka 1995. Mheshimiwa Lissu alijiunga Chadema mwaka 2004 ambapo mwaka 2003 alikwenda Tarime kwenye masuala ya madini, ndipo akakutana na Mheshimiwa Chacha Wangwe akiwa diwani wa Tarime Chadema. Tundu Lissu alimkuta Mheshimiwa Wangwe akiwa na kesi nyingi za jinai zinazomkabili na akamsaidia kisheria hadi akashinda. Ndipo Mheshimiwa Mbowe akampigia simu Tundu Lissu na kumwomba ajiunge na Chadema. Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye ndiyo mwanasheria mkuu wa Chadema mwaka 2010 alirudi tena Singida Mashariki na kugombania ubunge, na safari hii alipata ubunge kwa tiketi ya Chadema. Amekuwa mbunge lakini pia ni wakili anayetetea watu wengi wanyonge mahakamani. Mheshimiwa Lissu aligombea tena ubunge jimboni kwake mwaka 2015 na akafanikiwa kushinda kwa awamu nyingine, ambapo mpaka sasa ni mbunge anayewatumikia wananchi wa Singida Mashariki. Lakini kwa sasa yupo nchini Belgium kimatibabu kutokana na majeraha aliyoyapata baada ya kushambuliwa kwa silaha za moto na watu wasiojulikana. Mheshimiwa Lissu amemwoa mke wake aitwaye Alicia Lissu na amebahatika kupata watoto wawili wazuri.
Nadhani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapa na njia, walisema wa zamani.